Uhali gani mtazamaji wa BNH Online TV, karibu sana. Kama ndo kwa mara ya kwanza umejiunga na sisi, usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni Haleluya Benjamin. Leo nakuletea kile kinachotokea huko Kongo, lakini pia yale ambayo yanaendelea kati ya kikundi cha M23 na nchi ya Kongo. Kongo ni nchi iliyo Afrika ya Kati, kwa ukubwa ni ya pili barani Afrika na ya 11 duniani. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina ukubwa wa kilomita milioni 2,345,409, lakini pia inakadiriwa kuwa na watu milioni 91,931,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2019. Kongo ilipata uhuru wake Juni 30 mwaka 1960 chini ya Ubelgiji kuwa serikali ya mseto, na mji mkuu wa Kongo unaitwa Kinshasa. Kongo imepakana na Sudani ya Kusini upande wa kaskazini, na upande wa mashariki inapakana na nchi ya Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania. Kusini imepakana na nchi ya Zambia na Angola. Wakati huo magharibi ikipakana na bahari ya Atlantic. Lugha zinazotumika nchini Kongo ni Kifaransa na zingine ni Kilingala, Kikongo, Kiswahili na Kiluba ndio lugha ya taifa. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilianza rasmi mwaka 1996 na vilihitimishwa na utawala wa Mobutu Sese Seko wa miaka 31. Makundi kadhaa ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa na makundi ya wapiganaji wenye silaha, takriban watu milioni 5.4 walipoteza maisha kutokana na vita hivyo vya wenyewe kwa wenyewe. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imempa balozi wa Rwanda Vincent Karega saa 48 kuondoka nchini humo kulipiza kisasi kwa madai ya Rwanda kuwaunga mkono waasi wa M23 katika majimbo ya mashariki mwa Kongo. Hii ni kwa kiasi fulani kutokana na kuendelea kwa nchi ya Karega kushambulia DRC Kongo kwa mujibu wa kile kinachodaiwa kwamba ni harakati za kigaidi za M23. M23 ni kundi la waasi ambalo mamlaka ya Kongo inashutumu Rwanda kwa kuunga mkono, lakini Rwanda inakanusha. Kikosi cha kuzuia mapigano cha Umoja wa Mataifa ambacho kimekuwa kikisaidia vikosi vya serikali kilisema katika taarifa kwamba walinda amani wanne walijeruhiwa katika mapigano hayo, na taarifa ilizungumza hatima juu ya mji huo. Rwanda imetuma wanajeshi kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo saa chache baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumfukuza balozi wa Rwanda kwa madai ya kwamba DRC, serikali ya Rais Paul Kagame, inawaunga mkono waasi wa M23 nchini Kongo. Mtazamaji wa BNH Online TV, usiache kufuatilia matangazo yetu na kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kufahamu mengi mazuri yanayoendelea Tanzania na nje ya Tanzania.